Kwenye madhabahu yoyote anaunganisha nafsi yake. Nafsi ni nini? Nafsi ni kiunganishi cha mwili na roho. Kwenye nafsi ndipo panapozaliwa ufahamu, akili, mawazo, fikra na utashi. Ndio maana pale mwanzo tukasema mwanaume au mwanamke yote aliyeendea kwa mganga wa kienyeji, uwezo wake wa kuamua ni mdogo. Anaamua kama mjinga. Kwa nini? Kwa sababu nafsi yake imekamatwa. Kwa kama nafsi yake imekamatwa, uwezo wake wa kufikiri umekamatwa, akili zake zimekamatwa, maamuzi yake yamekamatwa, hawezi kuamua kwa busara. Ataamua kulingana na yale maroho yaliyomkamata yanavyotaka. Sasa amekamatwaje hiyo nafsi? Kwa damu iliyobeba uhai. Njia ya kumkomboa ni sadaka ya damu ya Yesu. Sasa sadaka yoyote ambayo inaleta matokeo ni sadaka ambayo imeunganika na moyo. Sasa damu ya Yesu haijaunganika na moyo wako. Kwani kusema damu ya Yesu, kitu kilichounganika na moyo wako ni kile ambacho kikiguswa mapigo ya moyo yanaenda mbio. Mtu akigusa pesa yako, moyo. Kuku zikishikwa na kideri ukaja ukakuta mbili zimekufa, kutwa nzima una raha. Nini mama, mbona leo uko hivyo? Acha tu mama. Yeah. Lakini huwezi eti kuja hapa kusema nalipa damu ya Yesu, nalipa damu ya Yesu, alafu kusikia hata umeshtuka huko ndani. Ushtuki kwa nini? Kwa sababu hujagharamika. Kwa hiyo hakuna gharama uliyoipata. Kwa hiyo pamoja na kuikiri damu ya Yesu, lazima uambatanishe na kitu ambacho kinagusa moyo wako. Ni kitu gani kinachogusa moyo wako? Hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Kwa hiyo kwenye akaunti yako ya pesa ndio moyo wako uko hapo, kwenye M-Pesa moyo uko hapo, kwenye zizi la ng'ombe moyo wako uko hapo, kwenye mashamba moyo wako uko hapo. Ndio maana unaweza ukashikwa na pressure kama hayo maeneo yakiguswa kwa namna moja ama nyingine.